Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na jamii ni kauli mbiu ya wiki ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya ofisi ya Sheikh Walid Al-Hadi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 9 2023 walizindua rasmi wiki ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na katika kuifanyia kazi kauli mbiu ya Samaha Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, jitambue, badilika, acha mazoea, pamoja na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kauli na vitendo, wakaja na kauli mbiu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na jamii, ambayo imejikita zaidi katika mihadhara ya kielimu, usafi katika maeneo mbalimbali, uchangiaji wa damu pamoja na matembezi ya ihsani. Katika kulifanyia kazi hilo, Kaimu Sheikh mkoa wa Dar es Salaam amewatembelea wagonjwa na kuwaombea pamoja na kuachia kile kidogo alichokuwa amekwenda nacho.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Sheikh Walidi Alhadi Omar Kawambwa, kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha, kutuamsha salama katika siku yetu ya leo ya tarehe 23 mwezi wa 9 2023. Kiufupi tupo katika wiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tulizindua wiki ilo Jumamosi iliyopita, ambayo ina activities nyingi sana. Tumepanga mambo ya kufanya likiwemo hili ambalo tutakuja kulieleza. Lengo kuu ni kuenzi, lakini kudumisha, kuendeleza na kutoa ujumbe katika wiki hii ambayo ndani yake kuna siku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufanya mambo ya kijamii zaidi kama tulivyoiita wiki yetu Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamii. Hii ndio kauli mbiu ya mwaka huu ndani ya wiki yetu hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamii. Tumeangazia zaidi mambo ya kijamii ikiwemo kusaidia wagonjwa, lakini kusaidia watu wazima, watoto, wanawake na watu au makundi mbalimbali yenye uhitaji, ambapo leo tumeamka na shughuli ya usafi katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam kuzingatia jiografia ya wilaya zetu. Aha, na sasa hivi tumekuja hapa Muhimbili kuja kuwafariji ndugu zetu wagonjwa. Tunajua wao ni binadamu kama sisi, lakini kwa namna moja au nyingine, kwa matashi ya Mungu, leo hii hawana uwezo wa kuwa kama sisi kwa sababu tu wana hitajio la kutetereka afya zao. Kweli wanaweza kupatikana wengine wanao ndugu wa kuwatizama, lakini kama binadamu tuko tofauti. Kuna baadhi ya wagonjwa wapo Muhimbili hapa hawana hata mtu wa kuja kuwaambia habari yako, umeamkaje. Kwa hiyo tumekuja kushirikiana nanyi wauguzi ambao kwamba mnalifanya jukumu hili lenu kuanzia asubuhi, jioni, mchana, usiku, nasi kwa kidogo hiki tunakuja kuwapa, tunawakabidhi tu ili nao wafarijike, waone ndugu zetu Waislamu katika wiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wametukumbuka. Na tutangulize kusema kabisa, pamoja na kutoa shukrani zetu za dhati kwenu viongozi wa hospitali ya Muhimbili kwa kutupokea. Jambo hili halitokuwa limeanza leo na kuisha leo, itakuwa ni jambo endelevu. Mara kwa mara tutajikusanya na tutakuwa tunapiga hodi kwenu, mtupokee kwa hili. Sisi tumekuja na wiki ya Mtume, Mtume na jamii. Ndani ya mengi tunayofanya tuna Mtume na afya, Mtume na uchumi, Mtume na elimu, Mtume na malezi, ambayo leo dunia yote inapiga kelele juu ya jambo la malezi. Basi pia tunashughulikia jambo hilo. Kutoa ujumbe ni kwamba tunatakiwa tuwe na malezi sahihi, tubaki katika mila na desturi zetu kama alivyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na vile tulivyozoea nchi zetu za Kiafrika. Kwa haya machache hatuna la ziada, tunakuja kukabidhi msaada huu mdogo sana, lakini tunautoa kwa moyo wetu mkubwa sana. Tunawaomba muwapokelee kwa niaba yao, na inshallah tutakuja tena. Asanteni sana.
Tunakushukuru Kaimu Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam, Sheikh Walid, pamoja na viongozi ambao umeambatana nao.
Na ndugu Waislamu ambao mmeambatana na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi naitwa Aminieli Aligaesha, ni msemaji wa hospitali, lakini ninasimama hapa kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Profesa Mohamed Janabi ambaye yuko safarini, amenituma nije kuwapokea. Kwanza kabisa tunawashukuru kwanza kwa kuchagua katika wiki hii kuja hospitali ya Taifa Muhimbili. Yako maeneo mengi ambayo mngeona kwenda, lakini mkaona mje kwanza kushiriki pia na sisi. Lakini pili, dini iliyo safi ni ile inayoshughulika na jamii, na ninyi sasa mmefanya kwa vitendo, na umesema ni msaada mdogo. Sisi hatuangalii kiwango cha msaada, moyo ule ulioleta ule msaada ndiyo jambo muhimu sana. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo na mjipigie makofi, kwa sababu moyo ndiyo namba moja wa kuonyesha utayari wa kutoa na kusaidia jamii. Kama ulivyosema, tuna wagonjwa na mojawapo ya matibabu, faraja kwa mgonjwa ni kitu muhimu sana. Mtu kutoka nje kuja kumsalimia mgonjwa ukamletea kitu chochote inampa faraja kubwa sana katika safari yake ya matibabu. Na sisi tuna wahitaji wengi, katika hii hospitali yetu ya Taifa Muhimbili. Hapa tunaona wagonjwa karibu 3,500 kwa siku moja. Sasa katika wagonjwa hao wako ambao hawana ndugu kabisa, yaani tokea amelazwa mpaka anapona anaondoka, ndugu hajawahi kutembelewa na ndugu hata mmoja. Lakini wako ambao wana ndugu lakini hawana uwezo hata wa kumletea maji ya kunywa, sabuni. Hospitali inachukua nafasi hiyo na dhamana hiyo kuwalisha. Kwa tunawapa chakula, mahitaji mengine na kadhalika na kadhalika. Sasa vitu kama hivi vinapokuja vinatusaidia sisi kwamba tunapotoa huduma tuna wadau ambao wanaona nafasi yao kuja kushiriki pamoja nasi ili kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu mbele kwa pamoja na kusaidia wagonjwa hao ambao hawana uwezo. Na kwa kweli niseme tu kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji tunawashukuru sana, na huu najua ni mwanzo tu, mje tena kwa sababu milango yetu iko wazi. Tuna wahitaji wengi mno, watoto, kina mama, kina baba, wazee, watu wenye ulemavu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tuna mahitaji mengi sana. Tunahitaji wa wheelchairs, vile viti mwendo vya kutembelea kwa ajili ya watu ambao hawawezi kutembea. Tuna uhitaji wa damu. Najua nyinyi ni jeshi kubwa sana. Mkiamua kuja kutuchangia damu hapa mtatusaidia sana.
Tarehe 27.
Matumizi yetu ya damu hapa ni chupa 150 kwa siku moja. Lakini tuna upungufu, hatuwezi kuzifikia kwa sababu damu haiuzi dukani. Chanzo cha damu ni mimi na wewe. Tunawaomba sana kwa kweli, mkipata nafasi jikusanyeni, wahimize Waislamu wenzenu waje kushiriki pamoja nasi kutuchangia damu. Itatusaidia sana sana sana. Kuna watu wanakuja na damu hapa mbili, tatu. Tunahitaji kuwaongezea damu. Kwa hiyo mkija kwa wingi mkatusaidia na mkajenga utaratibu wa kuja kujitolea damu, mtatusaidia sana. Lakini haya mlioyaleta hapa ya mahitaji muhimu ya kutumia kwa binadamu ni muhimu sana. Kuna mtu anahitaji pampers, hawezi kununua. Lakini pia na sisi hospitali hatuwezi kuwanunulia wote, huo uwezo hatuna. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinakwenda kumgusa mgonjwa moja kwa moja na anapata hisia kutoka kwa mtu aliyetoa. Kwa hiyo baada ya kusema ni washukuru tena na kuwakaribisha tena.
Tuchukue nafasi hii nikukate kauli. Tarehe 27 sisi tuna zoezi la kuchangia damu. Tumeongea na watu wa Damu Salama, lakini tunawaomba na nyinyi mje kushiriki nasi pamoja kwa kutuletea kila kinachoonekana kama vitanda, lakini tutakuja na kundi kubwa, tunakadiria tutaleta watu 4,000 kuja kuchangia damu. Tumepata habari hiyo katika wiki hii, moja katika ya activities zake tunachangia damu pia, na tutakuwa siku ya tarehe 27 eneo la Mnazi Mmoja katika kile kiwanja cha Mashujaa pale kuanzia saa 12 asubuhi mpaka usiku tutakuwa tunachangia damu. Tumehamasishana sana kama ulivyosema, tutawashukuru na nyinyi mkileta watu wenu pale kuja kugema damu za watu wenye mioyo mikubwa ili tusaidie ndugu zetu. Tumepata habari kwamba hizo chupa mnazihitaji kila siku hapa, ni kweli, na hata idadi ya wagonjwa kwa mwaka mzima wanaohitaji damu katika nchi yetu ya Tanzania tumeipata. Basi na sisi tunaonyesha sikitiko letu na kufarijiana. Tumekubaliana sote tulikuwepo hapa na wengi ambao wametawanyika maeneo tofauti. Sasa siku ile wote tutakusanyika kiwanja kimoja kwa ajili ya kuchangia damu kwa ndugu zetu wagonjwa wanaohitaji damu. Asanteni sana.
Kwa majina ya ndugu yenu, mtoto wenu Walidi Alhadi Umar Kawambwa, kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumekuja kuwatembelea ndugu zetu kama kutekeleza wajibu wetu, lakini pia kutoa ujumbe kwa jamii kukumbuka jambo hili la kuwakumbuka na kuwafariji wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa mtihani wa maradhi. Tumelichukua hili katika wiki ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuna wiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tumepanga kutembelea baadhi ya hospitali, ikiwa hospitali yetu hii ya rufaa ya Muhimbili. Kwa hiyo hatuna mengi isipokuwa tumekuja kwa mawili. Kwanza, kuwaombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarudishe katika afya zenu na awajaze uzima wenu ule ule uliokuwa ukiwawezesha kushughulikia maisha yenu kama binadamu wa kawaida. Mrudi na msimame imara zaidi kuliko vile mlivyokuwa pale mwanzo. Lakini pia kuwaambia jambo, haya ndio miongoni mwa kuonyesha Mungu mkubwa. Na Mwenyezi Mungu siku moja anasema, wama tashauna ila an yasha Allah, wewe unataka na mimi Mungu nataka, lakini haliwi isipokuwa lile ninalotaka mimi. Binadamu sote hakuna anayependa kupata magumu na machungu, sote tunapenda tuwe na afya njema, maisha yawe mazuri, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu siku moja imetukadiria tukae vitandani kama mlivyokuwa ndugu zetu hivi. Kwa hiyo msisikitike, msinyongee, hii ni kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa vile yeye ipo karibu sana na waja kuliko waja tulivyokuwa karibu na nyinyi, siku moja atawaletea afya yenu kwa haraka sana. Kwa hiyo sisi tumekuja pamoja na dua hiyo, tuna kijisadaka kidogo, lakini kwa moyo mkubwa tumekuleteni, tutawaomba mpokee, na mwisho baada ya kukamilika zoezi hilo tutanyanyua mikono juu kwa Mwenyezi Mungu, sote atupe afya njema, kwa sababu hakuna neema iliyokuwa kubwa zaidi kuliko afya. Tutanyanyua mikono yetu, tutamwomba Mwenyezi Mungu awafariji, lakini pia awape uzima wenu. Kwa hiyo tusirefushe maneno, mimi niombe sasa hivi tufanye kazi hii.
Pole sana. Mungu atakubariki. Atakupa tawfiki.
Mungu atakupa afya yako. Pole sana.
Sharifu ungetoa lote.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata shita'i wa sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasad. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma anta shafi ishfihim innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma anta shafi ishfihim innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma anta shafi ishfihim innaka ala kulli shay'in qadir. Shifahan la yughadiru saqaman wala alaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma afina wa'fu anna. Allahumma afina wa'fu anna. Allahumma afina wa'fu anna. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.